Nakwambiaje? Siwezi kukubali.
Ukubali nini?
Mwanangu ndani, lakini siwezi kukubali.
Kwenye hii nyumba nani mwanaume hapa?
Baziada, huo unaofanya sio haki.
Nakuuliza, kwenye hii nyumba nani mwanaume?
Wewe ndio mwanaume na ndio unioa.
Nani kamuua mwenzio?
Mimi
Nani katoa mali kwa mwenzio?
wewe
Sasa kwa nini hutaki kuelewa ninachosema?
Baziada, kwa hilo mimi siwezi kukubali. Nitahakikisha mpaka mwanangu anapata haki yake.
Sasa sikiliza, huyu mtoto Jumapili hapa mali inaletwa na namuozesha. Wewe unasemaje?
Nakwambiaje? Hao watu wako wanataka waje humu ndani, utaenda kuwatafutia sehemu ya kukaa kiso.
Hivyo mwanamke una akili wewe?
Akili ninazo.
Yaani wewe mwanamke, mimi kuna mambo yananiudhi sana. Yule mtoto kama hivi shule darasa la 7, eti yule mwanamke ataka mimi nicheze bahati nasibu, mtoto eti atafaulu. Hii si bahati nasibu, hapana, hii si bahati nasibu.
Wewe Baziada, huwa unaona mpaka na yaani nakwambia wewe ndio huna akili, ndio maana watu wanakucheka.
Umeona? Umeona hii bahati nasibu? Wanacheka nini?
Una akili. Sikiliza sasa kwanza nikwambie. Hivi hata kama mwanangu hajafaulu, vyuo vipo vya kujiendeleza.
Ala. Hiyo vyuo.
Akikosa vyuo, mimi mama yake ni mjasiriamali mzuri tu. Nitahakikisha mwanangu atasoma.
Sikiliza sasa. Huyo mtoto anaolewa na mimi sitoa hela ya kumsomesha, kuna nakwambia hivi.
Hata kama wewe usipotoa hela yako, mimi nitahakikisha chochote nitafanya mwanangu atasoma.
Wewe kunipata. Sasa nikirudi huko kazi unayo.
Mama!
Oh mwanangu.
Mama!
Oh mwanangu, mwanangu.
Shikamoo baba.
Wewe unatoka wapi?
Natoka pre-form 1 baba.
Pili form ndio mtoto wa nani?
Nimetoka kujifunza masomo ya form 1 baba.
Wewe mtoto na mama yako wote lenu moja eh? Kwanza sasa hizi ndio muda kurudi shule.
Ndiyo baba.
Sasa sikiliza. Hapa hamna kwenda kwa huyo pili form 1 rafiki yako wala wapi. Jumapili kuna wageni wanakuja hapa, wewe unaolewa sawa?
Hapana baba, usinifanyie hivyo baba, nahitaji nisome na baba, usini.
Hapana nini? Wewe unalitaka ni kama mamako eh? Nitakupiga nalo wewe mtoto.
Wewe samahani, usinipigie mwanangu. Sikiliza nikwambie Baziada, huo unaofanya ni ukatili wa kijinsia. Kwa nini unapenda kuninyanyasia mwanangu?
Wewe mama Ziada, wewe nilikuwa ukiwa na miaka mingapi?
Hata kama zile, sikiliza nikwambie, zile zilikuwa zama za kale.
Mbona babako alipokea pesa yangu?
Sasa hivi mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika, mbona mimi sivai gauni mimi?
Baba Ziada, kumbuka wewe unaotaka kumfanyia mtoto ni ukatili wa kijinsia. Mume wako komesha ukatili wa kijinsia. Muwezeshe mtoto wa kike kufikia ndoto zake. Muwezeshe mtoto wa kike kufikia malengo yake. Ndiyo Baba Ziada, tumwezeshe binti yetu kufikia malengo yake.
Afikie malengo huyu, yaani kuwa wa pili tu darasani nafikiri utafaulu. Yeye bahati na simu mimi sichezi. Huyu kuolewa tu hapa.
Hakuna kuolewa. Wananchi, tukomeshe ukatili wa kijinsia sasa. Kwani kumnyima mtoto haki ya kusoma huo ni ukatili wa kijinsia.
Kakwambia nani?
Pia kumwozesha katika umri mdogo pia ni ukatili wa kijinsia.
Mbona mzazi wako alipokea pesa zangu?
Wananchi, kumfanyia mila zisizoeleweka za ukeketaji pia ni ukatili wa kijinsia.
Ah, ndio maana ulimkataza mwanao.
Ndiyo,
Sikiliza. Hayo unaosema wote ndio maana watu wamekaa kimya hapa kwa sababu huo uongo. Sasa kutaka kuaminifu, ngoja nimuulize huyu mama hapa. Kama yani pesa liko hapa, mtoto darasa 7 kamaliza, eti aende huko siku ndani, mimi nikose pesa haiwezekani. Eti mama, mtoto kamaliza darasa 7 yule. Kuna mtu anakuja kunioa. Mimi nimwache niache pesa eti aende shule mama.
Lazima aende shule mtoto.
sawa sawa kabisa mama yangu.
Na nitafuta mwanaume mwenzangu hapa.
Baba Ziada, umefeli.
Wewe kumbe huna lolote. Yule nimemwona yule. Eti baba, mtoto umemwona yule. Kama darasa 7 mtoto anavutia yule. Yule anatakiwa aolewe yule.
Haiwezekani, lazima aende shule akasome.
Sasa huyu atakunitia pingu.
Yaani hapo ndo penyewe.
Hapa siwezi. Huyu huko siji huko.
Baba Ziada,
Baba ziada nini wewe? Mimi siwezi kwa. Blaza kamera. Huyu dada, eti dada. Huyu mtoto wangu yule tayari sasa darasa 7. Sasa kuna mtu kaja na hela na nyumba ananipa. Yule mtoto silimuozesha yule.
Aende shule.
umeona sasa? Sikia kwanza mume wangu nikwambie. Kumbuka sasa hivi tuna mawaziri wanawake.
Tuna wabunge wanawake, tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, pia wanawake wapo. Pia hata mama yetu mheshimiwa naye ni mwanamke. Nimekosea wapi hapo?
Ah, mke wangu mimi kwa sijui kumbe hata hapa nimeona kuna dawati hapa. Wanamke mtupu hao.
Sasa umeona mambo haya yalivyonoga?
Mimi nipo na wewe mke wangu. Wewe mwanangu ziada.
Umeona?
Ah, sasa wewe shule. Sawa? Eh. Nenda.
Umeelewa sasa eh? Hili ndio tatizo tulikuwa tunaliongelea. Jamani, ndugu zangu, tubadilike.
Ndoto zake muwezeshe mtoto